Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Hawa ni ndugu zetu wa sehemu za Danisa, upande wa kutoka Minjila upite Isoe uje Danisa kuelekea Bandi na Dumi
Kuelekea Bani, Dumi, Peponi,
Peponi. Hawa ni watu ambao kwamba walikuwa wana miji yao kamili, lakini hawakutaka kuja sehemu kama hini. Tuangalie hali ni hali gani imewafikisha, maji yamefika mpaka barabarani. Haya maji ndio yamewatoa kwenye miji yao, ikabidi kuja kukaa kando kando ya barabara. Na kama tunavyoona, hizi ndio nyumba wanazoishi. Hapo ndipo wanapolala, hapo ndipo wanapokula, hapo ndipo wanapobadilisha nguo, hapo ndipo wanapokutamana mzazi, mama.
Baba,
Hali ni namna hiyo, na kama tuonavyo, msiwe na haja ya kuelezewa, mwaona nyi wenyewe ni kitu gani ambacho wagawanyiwa hivi sasa, nyi wenyewe mwaona. Ni kitu gani ambacho kwamba wapewa, nyinyi wenyewe mwaona. Ni kitu gani ambacho wasaidiwa, nyinyi wenyewe mwaona. Maana haina haja kupewa habari, kuelezewa, hali hii mwaielewa. Na hawa sana baina ya makabila mawili, baina ya kabila la Kiorma, Wardei na Pokomo.
Wardei, Poko,
Yani Wardei na Orma hawa ni kama ni watu
baba na mama.
na mjomba mawili, ima ukipata ni ima ni Wardei na Wapokomo au Waorma na Wapokomo. Sana utapata ni makabila haya ndo alodhurika na maji. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi ambao kwamba tutakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka kwenye neema yoyote na uwe kwenye dini yoyote. Hapa kwa kuangalia al-insania kabla tadayun, ule binadamu kabla kuangalia ni dini gani hawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia fi kulli kabidin ratbin ajrun, kila ini ambalo kwamba lina uhai utapata thawabu ukilisaidia. Ini lolote la mnyama, la mwanadamu, maadamu mwanadamu ule hasababishi madhara ya mtu katika dini yake. Yoyote anayesababisha madhara ya mtu kwenye dini yake, huyu ndio hafai kusaidiwa. Lakini maadamu hana madhara katika dini, basi hoyo sisi twastahiki kumsaidia na tutapata thawabu. Kwa hiyo ndugu zangu mulioko popote, hawa ni watu wahitaji kusaidiwa. Wewe funga safari uje wewe mwenyewe usaidie, maana wengine huogopa kuona nsije nikasaidia msaada wangu ukapitia patupu. La, funga safari wewe mwenyewe, au mtumilize ambao kwamba wewe wamwamini aje atembelee maeneo kama haya, akupe takriri, akupe takriri.
Okay. Certain
Certain ni kitu
assurance. Assurance.
assurance ni kitu gani ambacho kwamba utaweza kusaidia? Ni chakula, ni neti, ni tent. Maana hali yasikitisha, hali ya huzunisha, hali Na hapo mbele tuendapo ndipo pabaya zaidi na zaidi na zaidi. Tu hapa mmependa kuwapa nubdha, yani taarifa fupi, muyue kwamba leo sisi tumeondoka Mombasa, lengo na madhumuni kuja kuwatembelea hawa ndugu zetu wa sehemu za hapa Gamba, ambao kwamba tukishirikiana alhamdulillah na ndugu zetu Swalihina Foundation kuja kuwatembelea hawa ili tuangalie ni namna gani tutaweza kusaidiana nao hawa watu kwa chochote, hata kama ni kwa fikra, hata kama ni kwa kuambia pole poleni, Mwenyezi Mungu atawapa kuliwaza, manake mkasa ni mkubwa zaidi tunaotakhayal. Hizi sehemu zote zilikuwa ni kavu, hizi sehemu walikuwa hazina maji, lakini zimekuwa zote sasa hivi ziko majini, sababu ni mivua ilionyesha sehemu nyingine ikawaja kuwadhuru ambao hawakunyeshewa na mivua.
Kabisa.
Na tatizo kubwa linalosikitisha ni kuwa kipindi hichi cha korona, yaonekana tatizo la korona ni kubwa, lakini kuna watu hata ukamwelezea korona haamini, yeye amini hii mafuriko yaliyokuwa mbele yake. Lakini korona imekuwa ni tatizo, huwa mpaka matajiri ndo likawa litapigiwa kelele. Mafuriko haiui ila maskini, kwa sababu tajiri haketi karibu na kwenye mafuriko. Malaria haiui ila maskini, typhoid haiui ila maskini, ndaa haimuui ila maskini. Hakuna tajiri atakao kufa na ndaa, lakini kuna watu huku kila siku wafa kwa njaa, wafa kwa malaria, wafa kwa bilharzia, wafa kwa typhoid, wafa kwa maradhi sampuli sampuli, kwa sababu hakuna njia ya kujikinga hivi sasa, ni kupambana tu na kila aina ya maradhi. Muhimu wewe utaishi sawa, utaishi na kukohoa sawa, utaishi na homa sawa, utaishi na matatizo tofauti tofauti.
Tukifika hapa sisi kuna njia inaenda hapa, hao watu walitoka huko hapa hapa. Ndio.
Hawa watu ambao kwamba tuenda wametokea sehemu hini, huko ndani ndio kulikuwa kuna miji yao. Sasa wakafurushwa na maji, ndo wakaja kujenga hiyo sehemu ambao kwamba sisi twenda. Huo mji wao haswa ulikuwa ni huko ndani, Bandi, unaitwa Bandi.
Bandi.
Sasa mji mzima wametoka wamekuja hapa hii sehemu ambayo sasa tuko karibu, tukianzia hivi vijumba hapa. Maona hii maji yote imewafanya hii sehemu ya juu wakimbilie barabarani. Maona hawa hapa alikuwa hakuna mji. Kila ukiona hizi hema nyeupe ujue ni sehemu ilikuwa haikaliwi, imebidi ikaliwe kwa dharura, imebidi ikaliwe kwa shida, na sehemu za watu. Hii ndio sehemu tulioikusudia ya watu wa kutoka Bandi, ni hapo.
Naam. Basi hapo twende mbele.
Kuanzia hapa sasa tunaanza. Hawa ndio ni watu walikuwa wana makwao, walikuwa wamestakiri, walikuwa wameikita, lakini hivi sasa wamekuja hapa kama refugee miskini.
Twende tu mbele, kuna njia inaingia.
Zile nyumba ziko kwa ndani hapo.
Si ndani sana.
Naam, si ya kwenda ijara.
Njia ya kwenda Ijara ndio hizi sasa.
Sasa hii hawa hizi ndo nyumba za Bandi, si tunaweza kwenda turudi.
Kabisa kabisa, tuende kule kuona mbele na urudi. Shida ya choo tena hapa bana.
Sasa hapa miskini, angalia na maji hayo yanaanza kuja tena kuwafuata huku huku na chooni. Maji hayo hayo ndio wanaokunywa, maji hayo hayo ndio wanao, sehemu hiyo hiyo ya maji ndio watu wakidhi haja. Hii hiyo sehemu, angalia hawa watu umma hawa miskini, subhanallah, wake kwa waume, watoto wadogo miskini, na jua kali huku, jua kali huku, jua kali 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 ajabu, na nyumba za mifuko. Subhanallah, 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 la ilaha illa Allah. Jamanini, wamefunga vipi Ramadhani watu kama hawa?
Tuwafikirieni wamefunga vipi Ramadhani? Wewe uliojifungia ndani, na ma AC na ma TV wamlalamikia, wamuomba Mungu kuona umedhulumiwa. Mfikirie huyu. Hebu angalia hiyo nyumba.
Gari ikiteleza hapa.
Naam.
Gari ikiteleza hapa si hatari hapa tena nyewe.
Gari hapa ikikosa timing tu imemuingilia yeye. Angalia sasa hiyo nyumba, utafikiri ni jeneza. Imefungwa, hakuna dirisha. Subhanallah. Tuweza kushuka hapa
Ya, tushuke kule kwa kule.
kwa kule.
Tupige kona tu.
Tunataka tupate nyumba moja kama hii tuipige picha ndani.
Nda sawa.
Tutapata kwa kule au hapa?
Tuchukue kwa hapa basi.
Tuangalie hiyo nyumba namna wanavyoishi. Twende hivyo hivyo. Ha?